Hashim, katika maisha huwa tunapita safari ndefu sana, safari ambayo inatufanya tujifunze vitu tofauti tofauti, tunakutana na marafiki wapya, lakini katika kazi ambazo tunazifanya huwa zinatupa changamoto sana. Lakini huenda changamoto ambayo inaleta mafanikio au huenda changamoto ambayo ya kuumiza sana. Changamoto gani Hashim ushawahi kukutana nao katika utangazaji wa mpira ama utangazaji kiujumla?
Changamoto ni kujifunza vitu vipya kila siku kwa sababu soko la football comment Tanzania linabadilika kwa kadiri muda unavyosogea. Mastaa wa matangazo ya mpira wa miguu nchini miaka ya nyuma walikuwa ni wale ambao wanatangaza redioni. Heshima kubwa sana kwa watu kama kina Charles Hillary, Hassan Mvula, kina Kipozi, Mzee Ahmed Kipozi, watangazaji wengi sana kina Juma Nkamia, magwiji ambao wameacha alama, kina Barwan Muuza wakati huo kwenye radio, mzee wangu CEO wa Azam Media sasa hivi Tido Mhando, legendary. Yani kuna wakati wanaingia uwanjani unaona anashangiliwa kana kwamba anaenda kucheza, kumbe ni watu wanaenda kufanya setup ili waende wakatangaze mpira wa miguu. Sasa kadiri muda unavyosogea era inabadilika. Tumewasikia hapa hivi karibuni kina Mwalimu Kashasha bado ni mastaa kwenye radio, unajua wapo wakina Swedi Mwinyi, wanatangaza mpira wa radio na bado watu wana appreciate, lakini soko sasa hivi limeanza kubadilika. Radio commentary inabebana na TV commentary na hasa Kiswahili. Yani kwanza kama kuna kitu kinanipa raha ni kuona Kiswahili kina take over kwenye matangazo ya mpira wa miguu Tanzania, iwe ni television iwe ni radio. Sasa hivi mimi nilikuwa nafanya La Liga hapa kwetu, lakini sasa hivi pia tunafanya Bundesliga. Watu wana enjoy kusikiliza Kiswahili kwenye matangazo ya mpira wowote. Kwa hivyo ni kitu cha kujivunia kwa sababu hata majirani wa Kenya, Waganda, Burundi, Rwanda wana tweet. Mechi kubwa ikipigwa hype ni kubwa, energy ya kutosha, yani wana tweet. Mimi nilifanya mechi yangu ya kwanza kabisa ya Simba na Yanga kufanya Meddie Kagere akitetema, wali tweet sana wa Kenya. Napenda energy ya mtangazaji. Watanzania wameamka sasa hivi na mpira wao. Hebu angalia uwanja umejaa, matangazo Kiswahili, hata wale kwa nyumbani wana enjoy. Hey, kwa nini sisi wa Kenya tufanye? Yani vitu kama hivyo. So vile vitu vinafanya sisi tujisikie fahari. Sasa changamoto mpya ni kujifunza vitu vipya kila siku kwa sababu soko linabadilika. Kutoka radio ile ilikuwa na mastaa kina Charles Hillary, kina Tido Mhando, imekuja radio ambayo ina mastaa kina Mwalimu Kashasha au nilokuambia kina Swedi Mwinyi. Taratibu inatoka huko. Sasa hivi kuna mastaa, kuna watu wengine ambao wameanza kufahamika kwenye matangazo ya television ya kawaida. Safari hii alituanzishia Barwan Muhuza, alituanzishia Hassan Mvula hapa kwenye matangazo ya TV, Florian Kaijage, Nurdin Selemani ambaye alitangaza mechi ya JKT Tanzania na Simba. Ni watu ambao yani ukisikiliza superb, superb, superb. So utamdanganya nini kwenye football commentary kuanzia radio na TV? So mimi huwa natumia muda wangu mwingi sana kuchukua kama changamoto ya kujifunza vitu vipya kila siku, data analysis, namna ya kufungua mpira, mtu aliyekaa nyumbani aseme yes, sasa nawekwa tayari kuangalia mpira, rhythm ile ya mpira wenyewe mtu asikie okay, this is the flow of football, goal celebration zikifungwa, namna ya kupeleka mpira mapumziko, namna ya kurudi, yani mtu asikuchoke, at the same time awe anafurahia ile burudani. So kwangu mimi changamoto pekee ambayo naiona ni hii ya kujifunza vitu vipya kila siku kusudi watu waendelee kufurahia ile burudani na uendelee kujengeka kimaarifa rather than kuchukua zile negative ambazo of course si wote ni binadamu, unajua ukutana hivyo vitu vidogo vidogo, hivyo vitu kawaida vipo.
Okay, Hashim, tuachane na hayo, tuachane huko kwanza. Tumezungumzia Azam, lakini tarehe 18 kuna jambo kubwa Hashim, nadhani unalifahamu. Watani wa jadi wanakutana Simba, wanakutana na Yanga katika hiyo game. Yanga anakuwa mwenyeji katika hiyo game. Umeziangalia timu mbili zote, Dar es Salaam Young Africans na kikosi chao na usajili wao ambao wamefanya, japo juzi tu wametoka kumfukuza mwalimu Zlatko Krmpotić, na umeangalia pia Simba. Ni game aina gani ambayo inakuja akilini mwako ukiwaza tu tarehe 18?
Dabi tuiache tu hivyo kwenye mechi ya watani wa jadi kwa sababu sasa hivi kila upande una morali.
Sana.
Wako kwenye nafasi ya pili na ya tatu wakiwa wamelingana alama. Mbabe wao ni Azam FC baada ya kukamilika kwa raundi ya 5. Kwa maana hiyo raundi ya 6 pengine inaweza ikazifanya timu hizi mbili kuendelea kubaki pamoja endapo mechi itakuwa na kutoshana nguvu, Akifungwa mmoja wataachana hapo. Na sioni kama Simba ataliafiki hili wala Young Africans ataliafiki hili. So neno moja tu linatosha, inaenda kuwa classic. Yani ni mechi fulani kubwa sana ukiangalia mazingira ya timu zote mbili. Ushindi ambao waliopata Young Africans mbele ya Coastal Union, wamepata confidence kwa sababu ni mara ya kwanza msimu huu wanapata goli 3. Simba mpaka anamfunga JKT Tanzania magoli 4, tayari ameshagawa dozi ya kutosha. Gwambina alichukua 3, kuna timu nyingine nayo ilichukua 4 biashara hapo hapo uwanja wa Taifa. So classic.
Inawasha hiyo game. Hashim bwana, tumeiangalia, nataka tuizungumzie kidogo Yanga. Yanga ni moja kati ya timu ambayo ina mwamko mkubwa sana, yani ile dhana ya daima mbele nyuma mwiko inashika hatamu sasa hivi. Ni Yanga ambayo mpya kabisa, Yanga ambayo ina sura mpya za wachezaji, sura mpya za benchi la ufundi, Yanga ambayo ina watu, ukimtaja Carlos Kamo Guimares Carlinhos, lakini ukimtaja Michael Sarpong ni watu wanafurahi hivi hivi. Umemwona Carlinhos lakini umemwona Sarpong. Nataka Hashim Ibwe unipe tathmini yako kutokana na ulivyoona. Ni wachezaji wa aina gani? Je, wanaweza wakaipeleka Yanga katika nchi ya ahadi ambayo Yanga inahitaji kufika?
Kwanza nchi ya ahadi watu hawaendi kwa individual brilliance. Yani individual brilliance huwa ina apply wakati ambako pengine timu labda ni mazingira magumu au itokee tu kwamba mchezaji anaamua hatima ya timu kwa vile ambavyo wakati wenyewe unaamua. Kikubwa ni kwamba Young Africans wana timu nzuri ambayo taratibu imeshaanza kuipata confidence yake. Michezo minne wakiwa hawajapoteza mechi hata moja, hauwezi kuiona kama ni timu mbaya. Kwa hivyo aina ya wachezaji ambao wako nao, tumemwona Yacouba Songne naye akiamka mechi dhidi ya Coastal Union. Carlinhos amefunga goli lake la kwanza, lakini bado ni mchezaji ambaye amehusika kwenye matukio muhimu ambayo ameipelekea timu yake kupata ushindi. Recently amepiga mipira mitatu ambayo yote imezaa magoli kutokana na kona. Ni set piece taker mzuri, ni mchezaji ambaye hana ufundi sana, lakini kuweka mpira sehemu muhimu ni kitu ambacho anaweza kufanya. Michael Sarpong anatoka Rayon Sport kuja Tanzania, ameacha alama alikotoka Rayon Sport, mechi 25 goli 23.
Kule alipotoka. Yes.
Maana yake namba zinambeba. Na tayari hapa Tanzania ameshathibitisha, amefunga goli lake la kwanza. Alifunga kuanzia kwenye mechi ya wiki ya wananchi na ameshafunga kwenye ligi kuu. So nafikiri ni swala la muda tu kuacha uamue wenyewe, lakini kwa kuangalia namna ambavyo timu sasa imeanza kujitengeneza na muunganiko unavyoanza kupatikana kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mtu akionyesha umuhimu wake kwenye timu, Young Africans watakuwa na timu nzuri, na nafikiri mwalimu atakayekuja anajua pa kuanzia ni wapi kusudi wafike hiyo nchi ambayo tunaizungumza, nchi ya ahadi Kanaani.
Hashim bwana, mimi nasikia tetesi nyingi sana, mimi napenda sana kuperuzi mitandaoni, nasikia kwamba na pia nasoma sana nani za wachambuzi, zile documentary zao wakiandika, mimi nakuwa nasoma sana. Hashim, inasemekana kuwa usajili wa Mukoko Tonombe ndio usajili bora pale Yanga kwa msimu huu. Umeprove hivyo kwa kuweza kufunga magoli 4 kwenye mechi za kirafiki pamoja na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kweli kwamba Mukoko ndo the best signing katika pale kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Hakuna shaka. Yaani unajua uzuri ni kwamba soka ni mchezo wa wazi. Yaani mpira wa miguu ni jambo ambalo hauhitaji maarifa ya makubwa mpaka aje shehe hivi atie fatha ijulikane kwamba huyu mchezaji ni wa aina gani. Mukoko Tonombe ni midfielder ambaye kufunga sio jukumu lake la kwanza. Kuisaidia timu ndo primary objective, yani jukumu lake mosi. Anafunga inapobidi na amefanya hivyo na anaisaidia timu yake vile ambavyo anahisi inastahili. So kwa sababu ni mchezaji ambaye ameclick kwa ukubwa wa namna yake ni Mukoko Tonombe. Pia Bakari Nondo, Shomari Kibwana kulia, kushoto Yasin Mustafa, hao wote ni wachezaji ambao tayari wameclick. Kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kumuona na yeye, nafasi imekuwa finyu kwake. I don't know anapatwa na nini, lakini pia natamani kumuona Faridi Musa kwa sababu mimi kwangu naamini ni mchezaji wa viwango sana, lakini kwa Mukoko no doubt wanapaswa kujivunia na ni stahili yao kujivunia Young Africans kwa sababu Ameprove kwamba ni mchezaji wa viwango vya Young Africans na ni mchezaji ambaye ameaminiwa na akaaminika kwenye eneo la midfield.
Hashim, binafsi mimi nikiziangalia timu hizi tatu ambazo tunaweza tukasema ni icon za ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu mara nyingi tunaziona zikiongoza nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Simba, Yanga na Azam zimesajili vizuri sana, zinanitisha nikiziangalia. Nadhani hata zikipata nafasi ya kufanikiwa kufanya kushindana mashindano ya kimataifa basi watafanya poa sana. Yapo makombe matatu hapa Tanzania, lipo kombe la Mapinduzi, kombe la ligi kuu, lakini lipo kombe la Azam Sports Federation Cup. Mimi natamani sana hizi timu bwana zigawane. Kama Simba atachukua ligi kuu, basi Yanga achukue Azam Sports Federation Cup na Azam achukue kombe la Mapinduzi. Iwe vice versa hivyo. Kama Azam atachukua ligi kuu, basi Simba achukue Federation, lakini Yanga pia achukue kombe la Mapinduzi. Nataka kila timu msimu huu ipate kombe moja moja. Mimi nafikiria hivyo. Hashimu, unafikiriaje?
Mi nadhani tuache muda uamue timu bora ikae kwenye nafasi yake. Kuna wakati Young Africans wamewahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu wakachukua kombe la shirikisho. Kuna wakati Simba ametesa na makombe matatu kama msimu uliopita, ngao ya hisani, ligi kuu, kachukua na shirikisho pia. Kwa hivyo ili football inoge lazima mmoja awe juu, mwingine awe chini, wakereke, wakerane, huyu afanye hivi, pigwe fitna huko, pigwe. Yani football iko hivyo. Mpira wa miguu Tanzania bila hivyo vitu hauwezi kwenda. So iki balance iwe ni bahati ya muda kwamba imeamua hivyo, lakini may the best team win. Yani tuache tu muda wenyewe uamue nani atakuwa mbabe.
Hashim, tuachane na huko sasa. Tumezungumzia Yanga, tumezungumzia Azam, nataka tuzungumzie mambo mengine kwanza. Hashim, ukiwa katika kipaza unashika ile mic unaenda kutangaza game, tuseme game yoyote, labda Biashara United na Namungo. Simaanishi kwa uzito wa game, nataka game yoyote ile. Kitu cha kwanza uga unafanyaje? Labda nataka kufahamu pia na vitu ambavyo muhimu kabisa kabla ya kutangaza huwa unavifanya.
Kila mtu ana format yake ya namna ambavyo anatangaza mpira. Kwa mfano, mimi kuna mechi ambazo hata sishiki karatasi kujua huyu ni Abdul Aziz, huyu ni Hashim, yule ni Idi, yule ni Fadhili, yule ni nani, Ishan sijui nani. Kwanza kitu cha kwanza ni kuzifahamu timu zenyewe. Nani na nani wanacheza, eneo ambalo mchezo utapigwa, wamewahi kukutana mara ngapi, kwenye kukutana kwao nani yuko kwenye faida, nani yuko kwenye hasara, msimu uliopita ilikuwaje baina ya hizi timu mbili, nani ni mchezaji wa kuangalia, kocha gani anasimamia timu hizi, falsafa yake ni ipi, faida hiyo falsafa ni ipi, hasara hiyo falsafa ni ipi, na uwanja vile ambavyo tumezungumza, nature ya mashabiki ambao wanaenda kwenye huo uwanja, na mwisho wa siku aliyeko nyumbani atatamani kusikia kitu gani. Yani hivyo vyote ni vitu basic ambavyo mtazamaji yoyote anatamani kusikia, na mtangazaji wa kaliba yangu pengine kwa mimi ninavyotangaza mpira nataka kufanya, lakini aliyeko nyumbani sasa, ili asizime, asibadilishe channel akaenda kuangalia muziki, angalie mpira unaotangaza, unahisi unaweza kutengeneza maneno gani mazuri ya kuendelea kumfanya abaki kwa pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwa napenda kuvifanya sana, na mimi huwa nikishajua pengine labda ni siku moja kabla ya mechi, siku mbili kabla ya mechi, ndio muda ambao natumia kujiandaa na vitu basic ambavyo itanipa room ya kufanya adjustments, yani kujazia jazia nyama sehemu ambazo nahisi okay, hapa pamepungua kitu, wacha niweke hivi, hapa pamepungua kitu fulani niweke hivi, na mwisho wa siku tutakuja tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo hizo mimi kwangu ni vitu ambavyo huwa nafanya. Lakini kabla ya kuanza matangazo pia mimi huwa namuomba Mungu sana kwamba Mungu, naomba hata kama si msemo, bali namna ambavyo nitakuwa nikianakshi matamshi yangu kwa watu yawe ni maneno ambayo yanawaingia na kuwafanya waufurahie mpira huu na kuendelea kumwomba Mungu aniweke kwenye ubora mara zote.
Bernard Morrison ametusumbua sana HASHEEM IBWE, siku tatu tumekaa tunalala tunasubiria hukumu yake. Tumemwona akifanya vizuri sana na watoto wa Jangwani Yanga, lakini pia ameanza vizuri pale Simba kwa kufunga goli katika fainali ya I mean katika mechi ya Ngao ya Jamii alifunga siku zile, alicheza vizuri pia katika Simba Day, lakini hivi sasa tunamuona kama ni mtu ambaye hajaaminiwa kidogo na mwalimu Sven Vandenbroeck. Ni Morrison ambaye kidogo kama watu wanaona kama anaonewa. Jana akachezewa rafu moja hivi mpaka mwalimu akaongea, Morrison anaonewa, marefa muangalie sana. Bernard Morrison BM3 katika kichwa cha HASHEEM IBWE, nikikutajia tu jina hili kinakujia kitu gani cha kwanza, lakini kikishakujia huo unamtathmini vipi?
Bernard Morrison. Mimi nakwambia imepita muda mrefu kidogo. Hii nchi hatujashuhudia mtu ambaye anaupaka rangi mpira, anaupaka poda, anautia nakshi mpira kama anavyofanya Bernard Morrison. Japo ukiniuliza mchezaji ambaye ananivutia zaidi kwa sasa kwa wageni wazao ambao wanacheza ligi kuu, mimi nitakutajia Haruna Niyonzima, top time performer wa ligi kuu bara, lakini Luis Jose Miquissone, dangerous, Clatous Chota Chama. Kwangu mimi ni top 3 kwa wachezaji wa kigeni ambao nawahusudu, yani napenda kuwaona wakicheza, napenda kutangaza mpira wao. Sasa Bernard Morrison kuna kitu anaongeza kwenye mpira wa miguu. Soka linaendeshwa na drama. Yani ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia mwanzo kwamba mpira bila mvutano wa Simba na Yanga haunogi. Mpira bila huyu kumpiga singi huyu bila havinogi. Umeshanielewa?
Lazima kuwepo na drama.
Ukiwa mtangazaji utapata story ya kusema ukiwa unafanya matangazo ya mpira. Sio kwa ubaya, yani unapamba sasa lile neno ili wenye timu yao wanasikia okay fine. Na wenye upande wa pili wanaona huyu vipi huyu? Yani hivyo. Lakini Bernard Morrison kwanza ni mchezaji mzuri sana. Haliogopi box, haogopi mlinzi. Anafanya anachotamani kukifanya uwanjani. 75% kwa anachokifanya kina click, 25 kuna muda vinakataa, na ndo huu tunauita wakati ambao si mzuri kidogo kwa mchezaji. Ngoja nikukumbushe kitu. Antoine Griezmann msimu uliopita alijiunga na FC Barcelona akitokea Atletico de Madrid. Si mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana Barcelona. Nou Camp haijawa sehemu, lakini aliacha ufalme na akaacha jina kubwa alikotoka Wanda Metropolitano. Ni mchezaji ambaye alikuwa akilipwa pesa nyingi, ni mchezaji ambaye akiwa ana majeruhi Diego Simeone anawaza, yani El Cholo na haha. Lakini ametoka amekuja FC Barcelona, amechelewa kuclick. Bernard Morrison alikuwa wa moto Young Africans, alivyokuja Simba na ni mechi chache, ni matukio machache sana ambayo yamemkataa, lakini asilimia kubwa bado ameendelea kukera watu kama ambavyo wanasema kwa wakati wake. Kwa hiyo hapa nako nafikiri tuzungumze muda kama hakimu sahihi, tusubiri tuone, kwa sababu kwanza tarehe 18 sio mbali, lakini ndio kwanza tuko kwenye mchezo wa tano wa ligi kuu, so ni swala la muda tu.
DX Cross.